Mimi naitwa Majid Mjengwa, ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Karibu Tanzania Organization, kwa kifupi KTO. Nipo leo hapa mahala panaitwa Goba kwa Ulomi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Ndipo mahala ambapo kuna taasisi ya TATEDO SESO, Sustainable Energy Service Organization. Hawa wanajihusisha na masuala ya ubunifu na utengenezaji ya yale yote ambayo yanapelekea kuwa na nishati safi yenye gharama nafuu. Sasa sisi wa KTO kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi ambavyo viko 54, na katika kuangalia ile ajenda kubwa kabisa ya serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kuhakikisha ifikapo mwaka 2034 Watanzania asilimia 80 waweze kutumia nishati safi. Unafikiaje malengo hayo kutoka asilimia 10 tu kwa sasa ya Watanzania wenye kutumia nishati safi? Kunahitaji namna moja au nyingine ya kujiunga pamoja kuhakikisha kwamba malengo hayo yanafikiwa, na sisi kama wadau tuna kasehemu chetu ka mchango kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi. Sasa tunavipataje vyuo vyote 54? Ni vingi. Kwa hiyo tumeangalia kanda hizo ziko 7. Kwa hiyo wanaotokea kwenye kanda wao wanakuja wakufunzi hao wa vyuo vya maendeleo ya wananchi wenye kujihusisha na masuala ya mafunzo ya ufundi huko vyuoni kwao waje, wameomba, wameletwa hapa kwa kushirikiana na sisi KTO na TATEDO, Wizara ya Elimu, lakini pia kwa ufadhili wa shirika la maendeleo ya misaada ya Sweden SIDA, wamefadhili jambo hili. Kwa hiyo tunaona inavyoungwa mkono hata na wadau wa maendeleo. Kwa hiyo hawa sasa wakipata mafunzo ya namna ya kujenga majiko ya kuni lakini yenye gharama nafuu. Kwa hiyo anatumia kuni chache, gharama nafuu, alafu mwananchi yule kule kijijini, sasa kile chuo kiko kijijini, huko wilayani vijijini, watatoa mafunzo kwa watu wananchi wa kawaida wa maeneo ya karibu, hawa waliohitimu hapa. Wakishahitimu baada ya mafunzo haya mazuri kabisa, karibu siku 6, wanakwenda kuwafundisha wananchi huko namna ya kutengeneza majiko hayo. Badala ya kutumia mzigo wa kuni, unatumia kuni kidogo tu, lakini maharage yataiva, ugali utaiva. Hivyo basi tunapunguza matumizi ya nishati isiyokuwa safi. Kwa hiyo huu ni mchango si kila mmoja anaweza kutumia gesi, si kila mmoja anaweza kutumia umeme, tunafahamu hilo. Basi hata yule anayetumia kuni asitumie kuni nyingi akachafua zaidi mazingira. Kwa hiyo hizi ni jitihada zinazofanywa na taasisi kama hii ya TATEDO SESO, na sisi tumeona hilo, badala ya kuwa tegemezi waleta watu hapa wapate mafunzo. Utamtoaje mtu kule na Mputa, Muhukuru, Ruvuma aje huku? Lakini tunapeleka huduma hiyo kupitia chuo cha maendeleo ya wananchi cha Muhukuru kwa mfano, kile cha Mtawanya kule Mtwara. Wao sasa ndio watatoa mafunzo, alafu wananchi wanapata elimu hiyo, maarifa hayo, lakini gharama ya kutumia jiko hilo inakuwa ya chini, hata bei yake, lakini hata na matumizi ya kuni. Kwa kifupi hivyo ndivyo ambavyo tumeona namna ya kuchangia sisi wa KTO kwenye juhudi hizo za serikali katika kuhakikisha malengo hayo yanafikiwa. Kwa hiyo nimefika hapa leo kwa ajili ya kuona wanachokifanya, lakini pia kuzungumza na wakufunzi na kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Shukran sana.